Meli ya mizigo iliyokuwa imebeba maelfu ya magari ya kifahari imezama katika visiwa vya Ureno vya Azores karibu wiki mbili mara baada ya kushika moto. Meli hiyo inayoitwa Felicity Ace ilikuwa ikisafirisha magari ya kifahari 4,000 yakiwemo aina ya Porsche pamoja na Bentleys. Meli hiyo ilikuwa njiani kuelekea kisiwa cha Rhode kilichopo katika taifa la Marekani kutoka bandari ya Ujerumani ya Emden wakati moto ulipozuka na kuiteketeza. Wahudumu wote wa meli hiyo waliokolewa wakati moto huo ulipoanza Februari 16 mwaka huu. Joao Mendes Cabecas, nahodha wa moja ya bandari iliyo karibu katika kisiwa cha Faial, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa hakuna uvujaji wa mafuta ulioripotiwa hadi sasa, lakini amesema kuna hofu kuwa matenki ya mafuta yanaweza kuwa yameharibika wakati chombo hicho kikiwa katika bahari ya Atlantic katika kina cha mita 3,500. Jeshi la wanamaji la Ureno limesema hakuna alijeruhiwa na moto huo na kwamba wafanyakazi wote 22 wa meli hiyo wamepelekwa katika hoteli moja mara baada ya jeshi la wanamaji na meli 4 za wafanyabiashara waliokuwa wakisafiri katika eneo hilo na jeshi la anga la Ureno kukamilisha zoezi la kuokoa. Kampuni ya Volkswagen imesema uharibifu wa magari hayo yenye bima unaweza kugharimu karibu dola milioni 155 kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Bentley imethibitisha kuwa magari yake 189 yalikuwa ndani ya meli hiyo, na kampuni ya Porsche imesema ilikuwa na magari 1100 katika meli hiyo. Mteja mmoja ametuma ujumbe kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter akisema gari lake aina ya Porsche ilikuwa katika meli hiyo ambayo imeteketea. Mteja mwingine ambaye ametuma ujumbe katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter amesema naye ajali hiyo imemrudisha sana nyuma. Mimi ni Harith Jaha.